Ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Waliyuhibba kullu muslimin li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, na kila Muislamu ampendelee ndugu yake Muislamu yale anayoyapendelea kwenye nini? Kwenye nafsi yake. Sheikh, wa idha raa ala akhihi ni'matan, na anapoona kwa ndugu yake kuna neema Allah amemneemesha, faliyad'u lahu bilbaraka, amuombee baraka kwa Allah. Huenda kuna siku na wewe ukaja kusaidika pale. Jamaa amekuwa mpaka amefungua kampuni yake, anawafikiria marafiki zake na wale watoto wa marafiki zake watakuja kusaidika. Muombee baraka kwenye ile neema. Wa an ya'lama, na ajue huyo mtu, huwa min Allahi jalla wa ala, hiyo neema yatoka kwa nani? Kwa Allah. Hiyo neema si yake yule mtu kwamba aliitafuta kwa jasho lake, hapana. Kuna sababu tu ambayo aliipata, kisha Allah ndio akaamua kumwekea na kumpa ile neema. Wa huwa alladhi qaddara al-aqdara, na yeye Allah ndiye aliyekadiria kadari mbalimbali. Yule kamkadiria awe masikini, yule kamkadiria awe fukara, yule kamkadiria awe ni wakati na kati, yule kamkadiria awe tajiri. Anayegawa ni nani? Ni Allah. Kwa nini unapigana vita na mwanadamu mwenzako? Wa qasama al-arzaqa, Allah ndiye aliyegawanya hizo riziki. Wa huwa a'lamu bima yasluhu liibadi, Allah ndiye anayejua zaidi ni nani anayestahiki kwenye mja wake ampe mali, ampe neema. Huyo ni Allah. Sasa usikae ukasema ya kwamba shekhe, mimi bwana nina bidii, shekhe nina bidii, nimeanza kuuza viatu nazungusha shekhe, sikufanikiwa shekhe. Nimekuja bwana nikauza simu hizi bwana za mikopo, angalau nipate na mishare kidogo hivyo, shekhe, sijafanikiwa shekhe. Huyo ni mtu akuelezea shekhe, tuelewana vizuri shekhe. Bwana nikaachana na hiyo biashara bwana, nikaanza kuuza sijui kitu gani kitu, shekhe, sijafanikiwa shekhe. Huyu Mungu kweli aniona kweli mimi? Mungu aniona kweli mimi? Sasa wataka kuoneje? Kwa mfano, Allah yeye ndiye mwenye kujua wewe nikikupa mali utakuwa jeuri na hautoingia peponi. Wacha mimi nikunyime imali uwe fukara ufe masikini wenda peponi. Wewe umeng'ang'ania tu wataka kuwa tajiri, wakati kumbe utajiri kwako ni shari. Sasa Allah anapompa neema mtu anampa kwa hikima yake, na Allah akikunyima amekunyima kwa hikima yake. Ukilijua hili, wallahi humfanyii mtu hasad, humfanyii kinyongo, wala hautomchukia mtu kwenye hilo.